Hela hiyo. Kijana.
Oh, baba kanituma mkaa.
Leta hela sasa, siwezi kupima mkaa huna hela.
Hajanipa mimi hela, yeye kaniambia nije nipate mkaa kwako.
Kwamba
Yeye ndo kaniambia nije nipate mkaa kwako.
fuate mkaa kwangu, nachimba mkaa mimi bure.
Nipe ile kopo kubwa kuliko yote.
Sawa, nakupa kijana, subiri. Sawa. Wataka mkaa wa shilingi ngapi?
Si yeye ndo najua ninavyofanyaga yeye.
Anajua hata mimi najua ninavyofanyaga. Shika huu mfuko.
Natunza.
Nakuelekeza, sawa? Nenda nyoka na hii barabara, kikunja kushoto kuna moto, sawa?
Kwa huku.
Ukienda hivi kuna genge, ukipanda juu kuna hela, ukikata hivi kuna barabara, vuka ugongwe na gari wakuzike. Mshenzi, nenda baba yako mnataka kuja kunikopa, mnanijua hii mimi, mnanijua. Huu mtaji mmenipa nyie. Samba.
Wewe subiri. Ngoja
Nyoko wewe, pumbavu.
Ndo maana wanatoa kitu.
Baba kanituma mkaa, kanituma mkaa. Mimi nachimba mkaa nyumbani. Nilijua hela hata hapo nimekataa. Mkopo si bwana, ningeichukua akanipa hela jioni. Tangu asubuhi sijashika hata 100. Hali kama unavyoona, hii ndio nyumba nilokuambia ipo. Vyumba vimejaa.
Ina bungalow.
Ndio, choo kina chumba na sebule na maji yako kila sehemu.
Na self container TV.
Kila kitu. TV amekununulia baba yako. Wataka TV nyumba kupangisha na TV. Sasa kama unavyojua hii nyumba yake ina majini. Sawa.
Na
Sasa hivi majini yamepungua. Nakumbuka hata wakipanga na kufa kufa sana. Sasa hivi hawafi, wanakufa wawili tu. Una familia watu wangapi?
We dali, usiniambie hii nyumba ni mpya, haina
Usijali, usijali. Kama una familia watu sita, wanakufa wawili na baki na wanne. Hii nyumba ina kafara. Sawa.
ni
Ni nyumba nzuri, subiri nimalizie, sawa. Juu ya paa wachai wanakujaga sana walukaluka, lakini hawasumbui sana. Unalala saa 11, saa 12 asubuhi. Huo ndio muda wa kulala mapema. Sawa, kama unawahi kazini kwa unalala saa 12, saa 1 unaamka kwenda kazini.
hapa hakuna madalali hapa.
Chao.
sasa na wewe unaenda wapi? Ndio msikilize huyu jamaa anaweza.
Hakuna madalali. Tuliambiana nyumba ya hivi.
Sasa ungemsikiliza
Nyumba gani ya kutoa kafara kwanza?
kagonjwa aka kanaumwaka utakajua tu.
Hakuna nyumba hapo.
Wewe, fanya kumpanga mteja wako.
Na wewe na umekwaje unaongea mbele ya mteja hivyo, unajua hiyo hela.
Sasa haya, kwa hiyo akifa mkesi kwa nani?
Sasa kwani yeye ana familia kubwa?
Familia kubwa ushakula hela.
Sangetoa hata mmoja.
Si wawili wawili tu, wanatoa wawili, wewe ndio unashinda kumwelekeza mteja wako.
Tatizo leo mwenyewe umewahi kuongea, kwani unashindwa kutoa sasa?
Hii nyumba unaijua, hebu tuondoke hapa.